Safari yake lakini watu Murran sawa sawa. Sawa sawa. Eranyita irmurran sawa sawa. Sawa sawa. Tudumuaki olee. Tunasema karibu. Karibu.
Tafadhali nitaomba tutulie, mgeni wetu wa heshima amefika. Tupatiane nafasi, ile sherehe inaendelea ifanyike, kisha baadaye aje hapa. Atakuja kuunganika nasi na
Nini? Morpul. Emipuo ake iltung'anak orpul. Emipuo orpul. Emipuo orpul. Atiaka ntae entushukunye lesakei. Namaidei namanyakoro. Namaidei nama. Alayo, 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 alayo. Enalokita loboli. Bika enalokita loboli. Niunoki ena.
Etejoki taa ND neji kanyoo na tuna
Osho nemetii oltung'ani otorua nkopisini e Nairobi ninye ake.
Haya, kaomonu taa amu ore taa ena rishata taata naa ene serkali. Netejo apa Irmaasai eneponu ene, ashe oleng Your Excellency, hata hiyo ni bado ni ya wazee. Hii upande ya matapato kwa upande pia ya uajiri ya vijana.
Naisho enashe enaa chama loosikimni pokira naapishana nikincho loopapa ontoiwuo nato.
Irbungei 17 otii enewueji osenetani ootusujutua orkitok, kuna mawaziri, kuna wabunge. Kwa hivyo hii ni serikali, tabia yetu. Hatujawahi kosa maji ni sababu yako.
Kinoto iltankii linono.
Hawa watu ni wa Kenya, kwa hivyo nakuhakikishia hawa. Anasema president wa hii boma anasema kwamba endai ND kanyoo naning'o hakikishia hapa ni nyumbani.
Najua hapa ni nyumbani, wewe si mgeni. Kwa
Laji lormerishi. Neeku kijito.
Yeye atasema mmoja. Na pia watu wawili tu waongee au.
Wewe ndio utatuambia hiyo sita tuta ya mwisho. Ya. Paa kainyoo duo kijo, mikijo ashe. Eilepie likijo Ruto. Ruto.
Oleng. Kijo ashe tenkaraki ena olong.
Emata olchuma obo naa enewueji nenyor iyiook. Ekiuno te William Ruto. Ekining'itoto? Ajo 70 otii enewueji.
Mheshimiwa Naibu wa Rais, kwa niaba ya jamii
Neeku ikijoki ntae.
Najo embae nabo. Kai matung'uai ormuat oidurrieki.
Entoosho nkeek, entoosho, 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 entoosho. Ilepie nkeek, ilepie nkeek, ilepie nkeek. Basi ashe oleng, amatushukoto atoni.
Hebu msalimie hewani hivi nione Bwana Yesu asifiwe. Tuko na mafans huku. Watu wako shule ya upili ya sekondari ya juzi mlituuliza ya kwamba serikali ya Jubilee inayoongozwa na Uhuru Kenyatta kutuuzia uoga. Sisi hatuna biashara na uoga.
Wale ambao wanasema ya kwamba watakuja kuregister ng'ombe zenu, muchunge kura zetu zisiibiwe. Wanataka kuregister ng'ombe wakuje kuwa tax, wakijua uko na ng'ombe 1,000 watakuambia ulipe tax ya pesa nyingi, alafu pia wakuibie kura. Usikubali, especially wakati mwizi ambaye ni mzungu kule ng'ambo anakuja kutuibia hapa. Sawa sawa.
Tumeshika mkono vile Chief Justice alisema bunge ya taifa la Kenya ivunjwe, tuende nyumbani, turudi kwa elections, na sio bunge peke yake, hata serikali yote ivunjwe yote, tuende nyumbani, turudi kwa elections mpaka tuwe compliant na hii maneno ya gender. Hapa mumenishikilia wamama. Hii maneno ya huduma, huduma namba. Tumeona wameanza ukora kama ile walileta wakiongea maneno ya corona. Mkaona chai inakunywa ya milioni 4, maneno ya corona. Nyinyi mlinunuliwa masks ama kupewa PPE ama anything huko? Mumeona? Hamujasikia mahali popote? Kwa hivyo tunasikia kwa hii huduma namba wameleta wale wazungu wa kutoka nje ili wakuje wawasaidie kuiba, na tunajua sio pesa tu wanataka kuiba, pia wanapanga kuiba kura. Mtaitikia Hustler Nation tuibiwa kura? Mtasimamia kura zetu?
Nikikaa chini na wewe Mathias Kola mwenye umeletwa kufanya hiyo maneno ya huduma. We need to know why you are here. We need to know why procurement is being done by NIS instead of the parent company. Na ile huduma ingine tulifanya hatujaona matokezi, ama mulisikia wapi? Hamujasikia? Thank you very much. Thank you.
Pesa nyingi sana wanaweka pale ati Mkenya apatiwe huduma namba. Mimi nimeuliza hii huduma namba itaongeza mifuko ya Wamasai ama itaongeza? Nimeambiwa haiwezi ikaongeza. Na mimi niko na habari kwamba kuna mhalifu mkubwa hapa duniani anaitwa Mathias Kola. Mathias Kola alikuwa kule Ujerumani huko, anatoka huko, alikwenda kule Russia, akahusika kwa sakata kubwa ya mabilioni 15 ya pesa ya Kimarekani. Sasa huyo ndio serikali ya Kenya imeshikana na yeye, ati yeye ndio ana develop hii mambo ya huduma namba. Hii mambo ya huduma namba inaweza ikafanywa na chuo kikuu cha University ya Nairobi bila malipo yoyote. Na Wakenya hatutakubali pesa ya umma itumiwe na wahalifu kama kina Mathias Kola. Juzi wamesema kwamba kuna COVID-19 na COVID-19 ilikuwa tu homa. So mimi naambia serikali ya Kenya kama wako na pesa ya kutosha ile ambayo wanataka kuharibu na mhalifu anaitwa Mathias Kola, hiyo pesa yote ilipiwe watoto wa hasla wale ambao wanakwenda shule bure kuanzia Januari hadi Disemba. Kwa haya machache, Mungu awabariki sana.